Hii ni best na perfect upcoming series. Nasema hivyo kwa sababu kadhaa. Wacha kwanza nikunoe ubongo kisha utanijuza mwenyewe hapo baadaye. Uwezekano wa Zuu kudungwa na dongoso la mganga na kuwa kichaa pamoja na kupoteza kumbukumbu zote upo katika pande mbili. Moja, nina hakika hakuna dongoso lolote litakalotoka kwa mganga na kisha kumfikia Zuu na kuweza kumuathiri. Sawa, ni kweli rafiki wa Zuu katumwa na bibi awahi kwenda kumbeba Zuu ili walau kumnusuru na mambo mazito yajayo pamoja na kimbora kutoka kwa mganga. Perfect. Sasa kwa nini nasema Zuu hatadhurika? Ngoja nikupatie fakti za maana. Tukirudi nyuma kidogo, kipindi bibi na Zuu hajawasili mjini kwa ajili ya kufanya mazungumzo na baba yake na Kai, sawa, juu ya wito ambao alikuwa ameitiwa, kuna mazungumzo ya simu yalifanyika usiku wa manane ambapo Zuu alimjuza bibi yake kuhusu baba Kai kutaka Zuu aolewe na kijana wake ambaye ni Kai. Na bibi Zuu akasema hivi, hilo ni jambo la heri. Then Zuu akamwambia bibi, mimi naogopa, na ikumbuke kuwa hapo awali bibi alimuuliza Zuu, kuna manyanyaso gani au unapitia changamoto gani mpaka unipigie simu hii kunijulisha kabla sijazungumza na baba Kai? Then Zuu akasema hivi, hakuna tatizo lolote. Nadhani hapo napakumbuka, si ndio eh? Sasa hofu ya Zuu juu ya kuolewa na Kai ikaondolewa na maneno ya bibi ambayo ndiyo yatakuwa sababu ya Zuu kutokudhurika na chochote kutoka kwa mganga ama kutokudhurika na dongoso lolote ambalo litatumwa na mganga. Bibi Zuu alisema hivi, usiwaze mjukuu wangu, mizimu imekuwekea ulinzi mkubwa sana, hakuna wa kukudhuru. Sijui kama nakumbuka hilo neno eh? Yes. Sasa kupitia hiyo concept nadhani hapo umenielewa vyema, kwa maana ya kwamba Zuu hatadhurika na dongoso la mganga, maana ipo mizimu itakayomlinda. Sasa Kendi anaenda kudundia pua na mganga wake. Jambo la pili, kama rafiki na Zuu akawahi kwenda kumchukua Zuu na hatimaye akafikishwa kwa bibi yake, anaweza saidika kwa asilimia kubwa, ila tatizo lipo kwa bibi. Kwa nini miguu ikatae kwenda kwa Zuu? Hapa napo kuna jambo lililopo nyuma ya pazia. Huenda mizimu imemkatalia bibi Zuu kufika pale kwa lengo la kuepusha madhara ambayo huenda yangemkuta huko. Kwa mfano, ukiangalia hali yake na namna jinsi ambavyo ni mzee, nina hakika mizimu iliwaza hivi, huenda akachelewa kutembea, ndiyo maana binti akachukua fursa hiyo ya kuwahi kwenda kumbeba Zuu, maana damu ya binti bado inachemka. Lakini pia kama dongoso likampata Zuu na akawa kichaa, uwezekano wa kupona haraka upo, kwa sababu bibi yake na Zuu anajua na mizimu inatambua, hivyo Kendi lazima kimrambe mpaka dundie pua, na ninahisi atalipokea jambo hilo kwa ugumu sana punde tu mambo yakiwa yameharibika, na mganga feki atajuta. Japo ili movie inoge lazima Zuu awe kichaa kwa muda na vita itakolea haswa. Lihifadhi hili jambo akilini, litakusaidia hapo baadaye punde mambo yakichangamka. Excellent. Hiyo ni prediction review ya kwanza and prediction review ya pili. Kwenye episode iliyopita tuliona Bibi Zuu akiwa na bintie na kumfunda baadhi ya mambo muhimu ili kuboresha ndoa, na baadaye Bibi Zuu alipokaa na binti yake huku Cheusi Mangala akamjuza kuwa anatakiwa kukaa na Zuu kwa siku 21 ili kumpa miongozo na maadili mapana ya jinsi ya kuishi na mume wake pamoja na kutunza ndoa. Sasa katika siku hizo 21 unadhani Kendi hawezi tumia mwanya huo kumsuka mumewe na kumpa huduma zote kwa ajili ya kujipalilia perfume ya kufuta harufu ya matendo yake maovu, na hatimaye Kai akamsahau Zuu? Labda kama kuondoka kwa Zuu hapo nyumbani kuwe kwa siri na Kendi ajue kuwa mganga kafanya vimbwanga na vimetiki, kumbe ni mtego mkali ambao utakuwa umetegwa, na hatimaye Kai akayajua mengi na Zuu akabaki kuwa mke wake wa pili. Lakini pia kwa kuwa Kendi ni sikio la kufa, sina hakika kama mwanya huo wa siku 21 atautumia vyema. Lazima atayavuruga tu na kuanza kuamini waganga zaidi kuliko imani aliyokuwa nayo kwa mume wake. Je, ni upi usalama wa Kai pamoja na baba yake Kai wakibaki hapo nyumbani na Kendi, huku Zuu akiwa kwa bibi kupokea mafundo? Prediction review ya tatu, baba wa Kai ameonekana kuwa chanzo cha matatizo pale nyumbani na mganga akapewa uwanja wa kufanya dongoso zake, walau baba Kai aondoke pale nyumbani ili Kendi aendelee kumnyanyasa mumewe na kuishi naye kama kawaida, kama jinsi ambavyo tunaona. Sasa itakuwaje kama dongoso halitamfikia baba Kai Na tena lisimfikie na Zuu. Muda huo tutegemee mazito kuibuka punde mganga akifanikisha kutekeleza aliyojuzwa na Kendi. Anyway, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Femb, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yatakuja au yanakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl series. Vile vile nitakufahamisha kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijapenda, nitakujuza mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu. Bila ya hivyo unaweza kuona ugumu kidogo kwa jinsi ambavyo nakupatia analysis ambayo ipo deep sana, but it is better ukafuata maelekezo ili uwe salama zaidi. And kwa kuwa Timothy nipo hapa, wala usijali, nitakupatia info zaidi mpaka ufurahie. Binafsi nimependa sana jinsi ambavyo baba mkwe kaingilia ugomvi na kumtetea Zuu pale chumbani. Muda huo Zuu kaonesha ubabe kidogo, Kendi adundwe, palikuwa patamu hapo. Ni bora Zuu angemrapwarapwa makofi Kendi, walau apate makofi mdundiko mawili matatu ili akili imsogee kichwani. Then nimejisikia vibaya sana baada ya Kai kuonekana anaivaa nguo ya jana ambayo alishaivaa kwa sababu mkewe kafungia nguo zote kabatini ili mumewe asipendeze, na akahisi kupitia hilo basi atampenda, basi atabadili maamuzi ya kutokumuoa Zuu. Kumbe ndio kwanza kajikoroga. Japo nikafurahishwa na kitendo cha ujasiri cha Kai kumwambia Kendi kuwa nguo hizi sio tatizo, nitavaa tu, cha msingi naipata furaha na mapenzi ya dhati kutoka kwa Zuu anayenipenda. So far kitendo cha Sania na Kendi kuwasili kwa mganga kimenipa mawazo mazito sana juu ya usalama wa Zuu na Baba Kai. Hakika yajayo ni matamu sana. Furaha yangu inazidi kuongezeka kadri siku zinavyosonga mbele, maana Bibi Zuu ndiye mkombozi wa mengi ambayo yatatokea hapo baadaye punde mganga akichezesha vibuyu vyake ama dongoso. Nakumbuka kwamba Zuu kwa sasa hakika anapewa mapenzi ya dhati na Kai, huku akipepelewa na upendo wa baba mkwe ambaye kafurahi baada ya kuona mwanae Kai sasa akili zimeanza kumsogea kichwani. Then mwishowe Kendi, mimi nasema hivi, atakuja kudundia pua. Mimi nipo hapa kuona akilamba vumbi, ila kama mganga akawapa masharti ya kutekeleza ili Zuu adhurike pamoja na baba Kai. Kiufupi, huyu Kendi huyu lazima ataboronga tu na kitamramba kwa sababu ana mapepe sana. Finally, hebu nijuze, Zuu atakuwa salama au unaonaje? Na vipi kuhusu usalama wa baba Kai pamoja na Kai kipindi Zuu akiwa kwa bibi kupokea mafunzo ya ndoa? Drop comment yako hapo down, mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comment ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Bye.